Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. Suratul Furqan aya ya 7 na ya 8. Aya mbili hizi biidhni al-Bari tabaraka wa taala ndio aya za majlisi ya leo insha Allahu taala. Baada an dhakara Allahu tabaraka wa taala مطاعن المشركين في حق القرآن، يذكر في هذه الآيات مطاعنهم في حق الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. Baada ya Allah azza wa jalla kutueleza zile aibu dhaifu zilizotajwa na makafiri dhidi ya Qur'an kwamba ni maneno ya uzushi, ni maneno ambayo Muhammadi alikuwa anafundishwa na watu. Baada ya Allah azza wa jalla kututajia hayo ya washirikina dhidi ya Qur'an, katika aya hizi anatutajia yale mabaya walioyasema dhidi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pamoja na kuwa yote mawili huwa yanakutana, yani wanapoitukana Qur'an wanamtukana Muhammad, wanapomtukana Muhammad wanaitukana Qur'an. Lakini yale yaliyotangulia yalikuwa yanahusiana na Qur'ani moja kwa moja, na haya yanayotajwa kuanzia kwenye aya hii yanahusiana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna hoja zao wamezitoa, shubha zao wamezitoa, lakini ni shubha dhaifu, ni hoja dhaifu. Allah azza wa jalla anatueleza juu ya hoja hizo, anasema waqalu, na wakasema, yani makafiri kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma li hadha rasuli, ana nini mtume huyu? Yani ni mtume wa aina gani huyu? Kulikoni? Yakulu ta'ama, wakasema anakula chakula kama tunavyokula sisi. Mtume wa ajabu kabisa huyu. Wayamshi fil aswaqi, lakini pia anatembea masokoni kama tunavyotembea sisi. Laula unzila ilayhi malakun, basi lau engeteremshiwa malaika, fayakuna ma'ahu nadhira, ili aungane naye pamoja naye awe muonyaji, wanaonya pamoja. Lau angeteremshiwa malaika anamsapoti. Kwanza Muhammad huyu anafanya dawa, lakini yuko na malaika. Malaika anasema jamani, mkubalini, huyu ni mtume wa Mungu angalau. Au yulqa ilayhi kanzun, au angeliteremshiwa hazina ya mali. Au takuna lahu jannatun yaakulu minha, au angelikuwa na bustani anakula katika bustani hiyo. Waqala adh-dhalimuna, wakasema madhalimu makafiri kuambia wale waliomfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, in tattabi'una illa rajulan mashhura, nyinyi wafuasi wa Muhammad, kwa taarifa yenu hamumfuati isipokuwa mtu ambaye amerogwa akarogeka, amerogwa akarogeka, akaendelea kubaki katika hali hiyo ya kurogwa. Hii ndiyo maana ya kile ambacho walikisema kwa mukhtasar. Sasa tuje kwenye kipengele kimoja kimoja tuone hoja zao hizi dhaifu, na kwa haraka haraka ni yapi majibu ya kila hoja walioitoa. Japo Allah Azza wa Jalla katika mtiririko huu tutakuja kuona majibu pia, lakini si vibaya tukitanguliza kwa mukhtasari yale ambayo yanaweza kuwa majibu ya kuondosha huu utata wao ambao ni utata dhaifu. Waqalu, wakasema Kufaru Quraish, makafiri wa Kiquraishi hao, kuonyesha mshangao wao kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama vile wanataka kusema mtume huyu hana sifa ya kuwa mtume. Kwa nini hana sifa? Kwa 1, 2, 3, 4, 5, kwa mujibu wa mitazamo yao. Mali hadha rasuli, ni mtume gani huyu? Yani ni mtume anayeshangaza, hana sifa ya kuwa mtume. Kwa nini hana sifa ya kuwa mtume? Wakasema jambo la kwanza alilonalo ambalo kwao ni aibu, yakulu taama, anakula chakula. Yani mtume kula chakula kwao ni swala la aibu. Maana ya haya maneno, walitaka mtume asiwe katika wanadamu, awe katika malaika, kwa sababu malaika ndio ambao hawali wala hawanywi. Kwa hiyo maana ya hoja hii, yaakulu taama, anakula chakula, maana yake huyu ni binadamu. Na sisi mtume tunayemtaka hasa ni mtume gani? Ni malaika, kwa sababu malaika hali wala hanywi. Waqalu ma li hadha ar-rasuli yaakulu at-ta'ama, wakasema ni mtume gani huyu? Mtume anakula chakula. Jamani, hii ni aibu, mtume kula chakula? Hii si aibu. Kwa nini si aibu? Kwa sababu mtume ni binadamu kama walivyo wao. Na kwa hakika hata mitume waliomtangulia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na wao walikuwa wanakula chakula kama anavyokula Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hakuna cha ajabu. Wama arsalna qablaka min almursalina illa innahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq, hatujatumiliza kabla yako mitume isipokuwa na wao walikuwa wanakula chakula na walikuwa wanatembea masokoni. Kwa hiyo hii si aibu. Lakini wewe Muhammad ni binadamu kama walivyo wao pia binadamu. Sasa binadamu kula chakula ni aibu? Hapana, kula chakula si aibu. Bali ikifikia binadamu hawezi kula chakula, hili ni tatizo. Atakuwa anaumwa, ana maradhi, watu wanamhangaikia, wanamtafutia madaktari. Lakini kama anakula vizuri tu ndivyo inavyotakiwa. Lakini hujalianza wewe hili la kula chakula, hata wale waliokutangulia katika mitume na hawa Makuraishi wanajua, wao pia walikuwa wanakula chakula. Kwa hiyo hapana jipya kwako ewe Muhammad. Allah Azza wa Jalla pia katika suratu Ibrahim atueleza habari za mitume kwamba walikuwa binadamu kama alivyokuwa Muhammad alayhi salatu wassalam. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum. Hao mitume walitangulia waliwaambia watu wao, jamani, sisi ni binadamu kama nyinyi. Na maana ya kuwa binadamu kama nyinyi, maana yake tunakula kama mnavyokula, tunafanya yale ambayo mnafanya ya kibinadamu, na sisi hatuwezi kuepuka. Allah Azza wa Jalla akamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qul innama ana basharun mithlukum, waambie japokuwa na wao wanajua mimi ni binadamu kama nyinyi. Kwa hiyo mimi kula wala sio jambo la kushangaza ikaonekana nina aibu, sifai kuwa mtume kwa sababu nala. Kwa nini nisile? Wa ana basharun mithlukum, ili hali mimi ni binadamu kama mlivyo nyinyi. Kwa hiyo hoja hii ni hoja dhaifu kuanzia kwenye msingi wake, kwa sababu mtume alikuwa ni binadamu na wao wanalijua hilo, na katika mahitajio ya binadamu ni pamoja na kupata chakula. Kwa hiyo hoja hii jamani ni hoja dhaifu. Lakini kama tulivyoeleza, lengo la wao kusema hivi, walikuwa wanataka waletewe malaika kabisa ambaye anawalingania, na hili wameliomba kama ambavyo Allah Azza wa Jalla ameeleza katika aya nyingi. Waqalu laula unzila alayhi malak, katika suratul An'am Allah anasema, wakasema makafiri wa Kiquraish, kwa nini huyu Muhammad asingeteremshiwa malaika? Allah anasema walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Hili jambo mmeliomba, lakini lau litatimia sisi kuwateremshia malaika katika muonekano wa malaika, laqudiya al-amru, ingekuwa habari yenu imeshamalizika, thumma la yunzarun, alafu kama mngemkataa huyo malaika msingecheleweshwa, mngeangamizwa. Maana yake ni kwamba lau mngeletewa mtume ambaye ni malaika, kama mlivyoomba mngekuwa mshangamia, kwa sababu mkiletewa malaika na mkimkadhibisha ilikuwa lazima muangamizwe, msingecheleweshwa kama mnavyocheleweshwa kwa kumkadhibisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ni hatari ya kwanza, lau wangeletewa malaika. Hatari ya pili, Allah anasema walau ja'alnahu malaka laja'alnahu rajula, lau tungewateremshia malaika kama walivyomuomba au kama walivyoomba, laja'alnahu rajula, huyu malaika ingekuja katika sura ya binadamu ili waweze kuishi naye, waweze kuamiliana naye. Kweli ni malaika, lakini katika sura ya binadamu. Wala labasna alaihim ma yalbisun, na wengine kwenye utata ule ule walioingia kwa kuwatumia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo malaika kwao hailipi kwa namna mbili. Namna ya kwanza, lau ingeteremshwa malaika ingekuwa ni moja kati ya hali mbili, ima aje katika sura ya binadamu, na kama ingekuja katika sura ya binadamu asingekuwa tofauti na Muhammad, wangemkadhibisha. Kwa hiyo hakuna faida ya ujio wa malaika kwa sura hii. Sura ya pili, kweli waletewe malaika, lakini aje katika muonekano wa malaika, na Allah anajua hawa watamkadhibisha tu huyo malaika hata wakimuona. Allah kayasema hayo, walau annana nazzalna ilayhimul malaika wa kallamahumul mauta wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula ma kanu liyu'minu illa yasha Allah. Walau annana nazzalna ilayhimul malaika, si mnaona hawa wanadai waletewe mtume malaika, lau tungeliwateremshia huyo malaika. Zaidi ya hapo, wakallamahumul mauta, tukawafufua waliokufa wakasema nao, jamani, kuna adhabu za kaburini, kuna siku ya kiyama. Wahasharna alaihim kulla shay'in qubula, na kila kitu tukawakusanyia tukawawekea mbele, hiki hapa, si mmeomba 1 2 3 4 5, hivi hapa. Allah anasema ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah, wasingeamini isipokuwa pale ambapo Allah atakapotaka. Allah anawajua hawa. Kwa hiyo kumbe walikuwa wanamtia nginja nginja Muhammad, wanamsema vibaya, kumuomba baadhi ya vitu, sio kwamba wangemwamini, hata wangeletewa hivyo vitu wasingeamini. Anayeyasema haya ni yule aliyewaumba. Bali katika maajabu mpaka siku ya kiyama, mnajua makafiri wataomba kurudishwa duniani baada ya kuwa wameshaona adhabu, wameamini kuna kufufuliwa, kuna moto, kuna pepo. Siku ya kiyama watamuomba Allah warudishwe duniani waje watende kheri. Allah anasema jinsi anavyowajua, walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun, lau watakubaliwa ombi lao siku ya kiyama warudishwe tena duniani waje wafanye kheri, wangefanya yale yale waliokatazwa. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu, na lau wengerudishwa wengearudia yale yale waliokatazwa. Wa innahum lakadhibun, kwa taarifa yenu hawa ni waongo. Innal ladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun, wale ambao Allah amewaandikia ukafiri hawawezi kuamini madamu hajawaandikia kuamini. Kwa hiyo jambo la pili, lau wengeteremshiwa wengeletewa malaika kama watakavyo, Allah anasema habari yao ingemalizika na wengeangamizwa, kwa sababu wengemkadhibisha tu huyu mtume katika malaika, na kumkadhibisha malaika katika hali kama hiyo hucheleweshewi adhabu, wengeadhibiwa hawa na wengekuwa hawapo zamani. Kwa hiyo nafuu yao ni kuendelea hivi hivi, pamoja na kuwa wanamsema vibaya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini ndiyo nafuu kwao. Waqalu mali hadha rasuli, wakasema mtume huyu ana nini jamani? Kwa nini? Yakulu taama, anakula chakula. Kwa hiyo majibu ni kwamba anakula chakula kwa sababu ni binadamu, na wao wanajua kuwa ni binadamu, ni kijana wao, wanamjua tangu akiwa mdogo, na kabla ya kuwa mtume si alikuwa anakula au alikuwa hali? Alikuwa anakula. Sasa baada ya kuwa mtume cha kushangaza nini? Ndio maana tukasema maana yake kama vile kupitia hili walihitajia mtume awe katika malaika ambao hawali wala hawanywi. Sasa Allah anawaambia lau tungeliwateremshia malaika, ni moja kati ya mawili, ima aje katika muonekano wa binadamu na mwingemkadhibisha, au aje katika muonekano wa malaika, na ingekuja katika muonekano wa malaika mkimkadhibisha mngeangamizwa.
Naomba nisome hizo aya katika Suratul An'am jamani, ili twende pamoja, nitaje na nambari za aya. Suratul An'am mwanzo mwanzo tu hapo. Suratul An'am ukifungua aya ya 8, Allah anasema waqalu, na wakasema makafiri, laula unzila alayhi malak, lau ingeliteremshiwa malaika huyu Muhammad tuwe tunamuona. Allah anasema walau anzalna malaka, na lau tulingiteremsha malaika, la qudhiya al-amru, jambo lingekuwa limemalizwa. Thumma la yunzarun, kisha wasingecheleweshwa. Maana yake wengemkadhibisha huyo malaika, na baada ya kumkadhibisha wengeangamizwa. Kwa hiyo hailipi kwao kuteremshiwa malaika, jinsi walivyo waende hivyo hivyo na Muhammad. Aya inayofuata ya 9, Allah anasema walau ja'alnahu malaka, na lau tungelimfanya huyo mjumbe waliomuomba kuwa ni malaika kama walivyotaka, la ja'alnahu rajula, tungemleta katika muonekano wa binadamu, wala labasna alayhi ma yalbisun, na ungetokea utata ule ule uliotokea kwa Muhammad. Muhammad amemkataa kwa sababu ni binadamu, na huyu malaika ingekuja katika sura ya binadamu pia angemkataa, sababu malaika akiletwa katika sura ya binadamu ukimwangalia ni binadamu kabisa, kama ambavyo Jibril alishakuja kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika muonekano wa binadamu, na alikuwa anakuja katika sura ya Dihya al-Kalbi, Dihya ibn Malik al-Kalbi. Alipokuja wakati ule akakaa mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam, akamuuliza maswali: Uislamu nini, imani nini, ihsani nini? Alikuwa ni binadamu, lakini kidogo anashangaza. Ni mgeni pale mjini, lakini nguo zake mashallah zimependeza, nywele zake hazina vumbi. Watu wanasema ni binadamu, lakini huyu mgeni mbona haonekani na athari za ugeni? Kauliza maswali, mwisho kaondoka, katoweka huko. Bwana Mtume akawauliza masahaba, atadhuruna manisail, mnajua muulizaji alikuwa nani? Akasema hatujui. Akamwambia Jibril, yule alikuwa ni Jibril, atakum liyuallimakum dinakum, amekuja kuuliza haya maswali ili awafunze dini yenu. Kwa hiyo unaona hata masahaba waliona ni binadamu tu wa kawaida. Kilichowashangaza hana vumbi nguoni wala hana vumbi nyweleni, lakini umbile lake binadamu kawaida. Sasa Makuraishi wangeletewa malaika katika muonekano huo, wengemkadhibisha, wengesema huyu siye. Kwa hiyo nafuu yao ni kubaki na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini tumeeleza Mtume alikuwa anakula chakula kwa sababu ni binadamu, na hata mitume waliotangulia walikuwa nao ni binadamu, na walikuwa wanakula chakula kama alivyokuwa anakula Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa cha ajabu ni kipi nyinyi Makuraishi? Mnazo historia za mitume waliotangulia, walikuwa binadamu jamani. Mnajua hamjui? Tunajua. Walikuwa wanakula, mnajua hamjui? Tunajua. Sasa kwa nini mnataka Muhammad asile? Kwa hiyo hoja hii mliyokuja nayo katika kumpinga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam si hoja yenye nguvu, bali ni hoja dhaifu. Haya walioeleza hapa, Allah ameeleza kwamba waliwahi kusema maeneo kadhaa wa kadhaa, ma hadha illa basharun mithlukum. Wenyewe walikuwa wanalinganiana, wanaambiana ma hadha illa basharun mithlukum, jamani huyu ni binadamu kama nyinyi. Kote mnajua binadamu kama nyinyi, alafu mnashangaa kula chakula. Ma hadha illa basharun mithlukum yaakulu mimma taakuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Lakini wao waliyasema haya katika namna ya kumtia dosari kwamba jamani huyu wa kawaida tu, ni binadamu kama nyinyi, anakula kama mnavyokula, anakunywa kama mnavyokunywa. Wakaambiana wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun, mkimfuata binadamu kama nyinyi, nyinyi mtakuwa mmekula hasara. Maana yake msimfuate huyu Muhammad, ni binadamu wa kawaida. Kwa hiyo hoja yao hii ni dhaifu, kwa sababu hata mitume waliotangulia walikuwa ni binadamu na walikuwa wanakula kama alivyokuwa anakula Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ukisoma aya nyingine Allah anaongeza zaidi ya hapo. Wao hawajalitaja hapa, lakini Allah anaeleza mitume waliopita walikuwaje, na hata Muhammad yuko hivyo. Walaqad arsalna rusulan min qablik, kwa hakika tulitumiliza mitume kabla yako ewe Muhammad. Waja'alna lahum azwajan Wa dhurriya, sio kula tu, walikuwa na wake, walikuwa wana watoto, kama ambavyo wewe una wake na una watoto. Kwa hiyo hata mitume waliotangulia, kuonyesha kwamba mitume katika hali ya kawaida wanakuwa ni binadamu jamani, wanafanya yote yale yanayofanywa na binadamu. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, tumewajalia wanaoa na wana familia. Katika aya nyingine kama haitoshi, Allah anasema wama arsalna min qablika illa rijala, yani bashara nuhi ilayhim, hatujatumiliza kabla yako isipokuwa mitume wa kiume tunawaletea wahi. Hapajawahi pita binadamu walioletewa mtume katika malaika. Binadamu wote waliopita huko nyuma wameletewa mtume ambaye anaendana na wao, binadamu kama walivyo wao. Kwa hiyo hoja yenu hii si hoja sahihi. Na tulisema kwenye majlisi iliyopita kwamba lau ingekuwa hapa juu ya ardhi kuna malaika wanatembea kama tunavyotembea sisi, basi ingekuwa inawezekana Allah alete mtume katika malaika. Qul law kana fil ardi malaika yamshuna mutma'innin lanazzalna alayhim minas samai malakan rasula. Kwa hiyo hoja yenu bana Makuraishi hii ni hoja dhaifu. Waqalu, na wakasema, mali hadha rasuli, anani huyu mtume? Ni mtume wa aina gani huyu? Anashangaza. Kwa lipi? Yakulu ta'ama, anakula chakula. Haishangazi mtume kula chakula kwa haya ambayo tumeyaeleza. Hapa ilikuwa inapendeza tueleze mtume alikuwa anakulaje chakula, utaratibu wake ulikuwaje, kwa sababu kula ni kitu cha kawaida. Lakini jinsi mtume alayhi salatu wasalam alivyokula, hapo ndiyo sehemu ya kujifunza. Lakini si vibaya tukagusagusa kidogo. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani jamani. Mtume alifunga na alikuwa anakula, anafuturu yani baada ya muda wa kufunga kumalizika. Wakati wa adhana alikuwa yuftir bi thalathi tamarat. Kwenye kufungua ile alikuwa anakula tende tatu tu, au yahsu hasawati mimma, au alikuwa matama kadhaa ya maji. Hakuwa anashindilia wakati wa kufuturu, na hakuwa anasali kabla ya kufungua. Alikuwa anafungua thumma yusalli al-maghriba, kisha ndio anasali swala ya maghrib. Usiingie kwenye salatu al-maghrib kabla hujafungua, si muongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na alikuwa anafungua kwa nini? Tende zilizoiva. Akikosa anafungua kwa tende tosa zilizokaribia kuiva, zinaitwa rutab, ngumu zile, au anafungua kwa maji. Hii haina maana kwamba haifai kufungua kwa sambusa, labda kababu, katlesi, inafaa, lakini kilicho sunna, na sunna hii inaendana na afya ya mfungaji. Tayib, katika mambo ambayo Mtume kaelekeza ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan ni kula kwa kiasi cha hitajio. Katika hadithi maarufu, ma mala ibn adam wi'aan sharran min batnihi bihasbi ibn adam luqaymat yuqimna sulba. Katika vitu vibaya ambavyo ukivijaza vitakuharibia ni tumbo hili. Tumbo hili linaitwa mfuko wa shari. Sasa Mtume anashauri, anasema kama unataka kula sana, hiyo ni kula sana mjue. Fa in kana la budda, kama lazima ule sana, basi theluthi moja ya chakula, theluthi moja ya maji, theluthi moja ibaki wazi kwa ajili ya hewa na kupumua vizuri. Haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hata kwenye mikao, yani Mtume alikuwa na ukaaji kwenye kula, sio kama tunavyokaa sisi. Alikuwa hakuna mtu alokaa huo mkao, alikuwa hakai hivi. Wanasema ukikaa hivi unakula sana. Mkao huu at-tarabbu, unaitwa at-tarabbu, alikuwa anakaa baada al-fajr, anaposali salatu al-fajr yajlisu mutarabbi'an yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shamsu hasna. Baada al-fajr alikuwa anakaa hivi kama alivyokaa mwalimu pale, anaendelea kumdhukuru Allah azza wa jalla mpaka jua lichomoze ling'ae. Lakini kwenye kula, katika mikao aliyokuwa anakaa ni kukalia huu mguu wa kushoto, alafu anasimamisha mguu wa kulia. Hakuna alokaa hivyo. Ehe.
Na kweli ukikaa hivi huli sana, tofauti na ukikaa vile unapakia sawa sawa. Anasema mmoja katika wema waliotangulia, masahaba hawakuwa na kitu cha kula hivyo muda mrefu mpaka wakae mikao ya kumakinika. Walikuwa wanakaa mikao ya kawaida, wanakula, wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo jamani, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, tusiajaze matumbo mpaka tukakosa nguvu katika kufanya ibada. Yani ile imeadhiniwa kwa ajili ya salatul isha, hata kuinuka ulipokaa kwako ni muhali. Ukienda kwenye salatu tarawih unalani tu, imamu anavyosoma akarefusha, wewe unalani, hujiwezi. Ukirukuu kuinuka shughuli, ukisujudu kukaa baina sajdataini pia shughuli. Kula kwa kadri ya haja. Chakula hakijawahi kukomolewa, utajikomoa wewe tu. Maana kuna mtu ile njaa imembana muda kama anasema leo tambi zitankoma, leo chapati zitankoma. Hazikukomi, utakoma wewe. Kula kwa kadri ya haja kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna sunna kadhaa Mtume amezikusanya kwenye hadithi moja. Alikuwa anakula na kijana, nafikiri Amr ibn Salama au Umar ibn Salama, fakanat yaduhu tatishu fi sahfa, yule kijana mkono wake ukawa unatumba tumba kwenye ile sinia, mara akamate hapa, mara akamate kule, mara anyofoe huku, hali pamoja. Bwana Mtume akamwambia, ya ghulam samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Mambo muhimu ya kuzingatia japo tunayajua. Ya ghulam, ewe kijana, samillah, unapotaka kula taja jina la Allah, bismillah, kwa sababu bila bismillah ya shaytanu yakulu ma'aka, shetani anakula na wewe hata kama humuoni. Na siku moja Mtume amekaa na masahaba zake wanakula, akaja bwana mmoja kama vile anafukuzwa, akaingia kwenye ile duara ya kula, akatia mkono bila ya kusema bismillah. Mtume akamshika mkono sawa sawa, akamwambia sema bismillah, usije ukatuletea shetani hapa. Akasema bismillah, akamwachia. Kama vile manake tunapokula kwenye sinia ile hali tuko wengi, kila mmoja lazima aseme bismillah. Na inawezekana yoyote mmoja wetu akiacha kusema bismillah, huenda shetani akapitia kwake akala nasi. Kwa hiyo bismillah ya mtu mmoja haitoshi jamani kwenye chakula cha pamoja, kila mmoja aseme bismillah. Kwa hiyo sunna ya kwanza bismillah, katika faida kumkimbiza shetani. Wakul biyaminika, nakula kwa mkono wako wa kulia, kwa sababu shetani anakula kwa mkono wa kushoto. Wakul mimma yalika, nakula kinachokuelekea. Sawa sawa, kula sinia ile, kula mbele yako hapa, usiwe unadokoa dokoa huku na huku. Taban hii ni pale ambapo chakula cha aina moja jamani, tusije tukapigana biti kwenye iftari. Chakula kikiwa cha aina moja ndio unatakiwa ule upande wako, lakini kama aina mbalimbali, tunajua mwezi wa Ramadhani kuna kipleti hapa cha sambusa, kuna kipleti huku cha kababu, kuna kipleti cha mkate wa sinia, mkate wa kumimina, alafu mbele yako imeangukia kiazi ya kuchemsha. Ikiwa katika hali kama hii unaruhusiwa, umekula ndazi huku, umekula sambusa huku, umekula katlesi huku, kwa sababu ni vyakula tofauti tofauti. Watu wasikubane kwamba leo umeangukia mbele ya muhogo, pambana na muhogo, kwa sababu Mtume kasema wakul mimma yalika. Wakul mimma yalika kama ni chakula cha aina hii, cha aina moja, ina maana mbele kuna fanana, nyuma kuna fanana, kulia kuna fanana, kushoto kuna fanana. Lakini kama ni chakula tofauti, hata kama kimewekwa kwenye sinia moja, unaruhusiwa kula hapa, unakula huku kwenye tofauti, unakula na huku na huku, laisa fi dhalika bas. Siku moja masahaba walimfuata Mtume alayhi salatu wasallam, akamwambia ya Rasulullah, inna naakulu wala nashba. Kuna watu wana haya maradhi. Ewe Mtume wa Allah, sisi tunakula lakini hatushibi. Tunakula lakini hatushibi. Bwana Mtume akawapa siri ya kushiba kwenye kula. Akamwambia la'allakum taftarikuna ala ta'amikum, inawezekana hamli pamoja nyinyi, kila mtu anakula kwa muda wake, hamli pamoja. Wakasema naam. Akamwambia ijtami'u ala ta'amikum wadhkuru isma Allah yubarak lakum, au kama qala alayhi salatu wassalam, mnapokula kusanyikeni, kuleni pamoja kama tunavyokula katika mwezi wa Ramadhani, Masha Allah. Na hakika ile athari ya baraka inaonekana watu wanapokula pamoja, kidogo kinatosha. Lakini ile chakula kwenye hotpot, huyu kaja saa 6:30 kapakua kaondoka, huyu 7:15 kapakua kaondoka, huyu saa ngapi kapakua kaondoka. Huenda chakula kikaenda kingi na watu wasishibe.
Na hata mgeni mnampa wakati mgumu. Chakula kwenye hotpot kimewekwa juu ya meza, kimekuja kitoto kidogo kimepakua kimeondoka. Mara kaja nani kapakua kaondoka. Sasa wewe mgeni kidogo unapata wakati mgumu. Maana raha ya mgeni kula ale na wenyeji. Akila mwenyewe anapata tabu kujipimia. Anahisi nitaweka kidogo sitashiba, nitaweka kingi watansema hawa. Maana kiajui hotpot wanakula wangapi wenyewe. Inawezekana chakula cha watu 8 mgeni akakipiga peke yake. Ibaka mgeni anakula huyu, mgeni anakula huyu. Lakini mkila naye na yeye anapima Kwamba mzee mwenye nyumba kapimaje, na yeye anakwenda mapigo yale. Samaki watu wanaweka pande vingapi vingapi? Kimoja kimoja, na yeye anaweka kimoja. Lakini huyu mmeweka vipande 6 kwenye hotpot. Yeye uwezo wake ni kula vyote 6 hivi. Akavipiga mkabaki tena mwamsema. Kwa hiyo ijtami'u ala ta'amikum, kusanyikeni kwenye chakula chenu, wadhkuru ismallah, litajeni jina la Allah kwa kusema bismillah, yubarak lakum, mtabarikiwa. Katika sunna muhimu kwa kumalizia, sunna za chakula ni nyingi, na tunataja munasaba huu kwa hii ajenda ambayo Makuraishi waliitaja kama aibu kwa Mtume. Waqalu ma li hadha ar-rasuli yaakulu at-ta'ama, mtume gani huyu anakula chakula? Tunawaambia mtume alikuwa binadamu na alikuwa anakula chakula na ametufunza adabu za kula chakula. Katika adabu muhimu sana imekuja katika hadithi kwamba kana nabii yaakulu bi thalathati asabi', bwana mtume alikuwa anakula kwa vidole vitatu. Ni sunna hii, ni hadithi imethibiti. Alikuwa anakula kwa vidole vitatu. Taban alikuwa anakula kwa vidole vitatu kwa chakula kinacholika kwa vidole vitatu. Sana sana chakula kilichoganda au cha punje. Tende ni chakula pia. Inawezekana kula kwa vidole vitatu. Zabibu inawezekana, laysa kadhalika. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi hadha fil yabisi, mtume alikuwa anafanya hivyo katika chakula kikavu. Ama fi ghairi yabis fa bima tayassar, kwa chakula tofauti na hivyo hata ukitumia vidole vitano huja khalif sunna ya mtume alayhi salatu wasallam. Jamani, niambieni, wali ule kwa vidole vitatu utamaliza leo? Vyovyote tufanye vitatu ndio hivi, unakula wali kwa vidole vitatu. Yani hata kwa tablighi hii ni dharau ya chakula. Sababu tablighi wana kanuni, wanasema tonge iwe wastani, ikiwa kubwa uroho, ikiwa ndogo dharau. Tonge kubwa sana wanasema uroho, na kuna watu mashallah anachukua hadi akiba sana sana kwenye ugali, tonge imejaa hadi huku, anatia saini na dole tu, katoa tonge moja bado, tonge ya pili. Yani ule ugali ule kwa mama ntilie, kuna mtu mtonge moja hivi, sio vizuri namna hiyo. Weka tonge hapo inajaa tu mkononi. Na mtume, kuna hadithi kabisa, sikumbuki nasul hadith, maana ya hadithi, mtume anasema mmoja wenu anapokula na wenzake asijaze mkono wake. Kuna wale watu wanakusanya alafu wanatupia moja moja. Hapa anachukua moja kwenye sinia, hata kama ni nyama choma unachukua, usijaze mkononi alafu ukawa unatupia uroho. Kwa hiyo tablighi kanuni yao mega tonge ya wastani, kwa sababu tonge kubwa ni ishara ya uroho, tonge ndogo unadharau hicho chakula na haitakiwi hivyo. Kwa hiyo katika sunna hii nimeitaja kwa ajili ya kutanabahisha, imethibiti kula kwa vidole vitatu, lakini imethibiti pia mtume alikuwa anakula kwa zaidi ya vidole vitatu, lakini vidole vitatu ni kwa chakula kinacholika kwa vidole vitatu. Kisicholika kwa vidole vitatu katika hali ya kawaida unatumia vidole vyote, inaruhusiwa. Tayeb. Sunna nyingine muhimu ambayo watu huenda wakaifasiri vibaya ni kulamba vidole na kulamba sinia au sahani. Mtume alikuwa hata kile kilichoanguka anakiokota, anakifutafuta uchafu, anakula kama kinafutika. Lakini pia kwenye kula kilichobaki baki kwenye chombo chako ramba kabisa, na sio uroho huu abadan. Ramba sahani yako, ramba pia vidole vyako. Mtume kaelekeza hivi, alafu akasema fa innakum la tadruna fi ayi ta'amikumul baraka, kwa sababu hamjui kwenye chakula chenu baraka iko wapi. Huenda kile kilichosalia unakwenda kunawa ndio umepromosha baraka. Huenda kilichosalia kwenye sinia ukakiacha ndio umeacha baraka.
Huenda kilichoanguka ukakiacha ndio umeacha baraka. Kwa hiyo tusitafsiriane vibaya. Ukiona mtu anaramba, jamaa hajashiba, mroho yule, sio roho, hiyo ndio sunna. Ukiona mtu anaokota kilichoanguka, anafuta futa uchafu, anakula, hata kianguka jamaa haachi. Ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Siku hizi tunaiga yani kivolovoloa wanasema. Unakuta Muislamu kabisa kaingia hoteli kaagiza pilau yake na soda, soda kanywa nusu, pilau kala nusu. Kweli inawezekana kashiba, lakini kama unajihisi humalizi pleti, waambie kule jikoni, nipunguzieni, nibakishieni kidogo. Kama unajihisi soda huwezi kumaliza, weka kwenye glasi ile iliyobaki, mpe hata mhudumu bana, hii malizia mapema kabisa. Lakini mara nyingi ukiacha juu ya meza soda nusu, chakula nusu, kinakwenda kumwagwa tu kile. Zaidi ya kuwa hii ni israfu, lakini hukufuata maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasalam kwenye kula chakula. Haya, hizi ni baadhi ya adabu za kuzingatia kwenye milo yetu. Waqalu ma li hadha rasuli, turudi kwenye aya. Wakasema anani mtume huyu? Ni mtume wa kushangaza. Mnashangazwa na lipi? Yaakulu taama, ni kwa sababu tu anakula chakula. Kula chakula si aibu. Wakamtaja kwa jingine ambalo kwao waliona ni baya. Wayamshi fil aswaqi, na anatembea pia masokoni. Yani yamshi fil aswaq ma'a an-nas, la yatarafa'u wala yahtabi'u fi baytihi wala yamshi wa ma'ahu junuduhu yaminan wa shimalan wa amaman wa khalfa. Tunashangaa kwa sababu huyu anatembea masokoni, tofauti na viongozi wafalme hawatembei masokoni, na wakiingia masokoni basi kuna walinzi mbele, nyuma, kulia, kushoto, lakini huyu yupo mwenyewe tu. Mtume gani huyu anayetaka tumfuate, wakati wafalme ambao wana wafuasi hawaendi masokoni, na wakienda hawaendi wenyewe, wanaenda wanalindwa. Lakini huyu mara tunamkuta masokoni, na akija sokoni yuko mwenyewe mwenyewe tu, alafu huko anatuambia jamani, mimi mtume nifuateni. Mtume gani huyu? Hii jamani ni hoja ya kumkataa mtume alayhi salatu wassalam? Hii si hoja. Si hoja kwa nini? Kwanza, si hoja kwa sababu kama tulivyoona mtume ni binadamu, na binadamu wana mahitajio masokoni. Kwa yeye kuingia sokoni wala si aibu. Lakini zaidi ya hapo, mtume alayhi salatu wasalam kuingia sokoni hata kama si kwa ajili ya kuuza na kununua, inaonyesha tawadhu aliyokuwa nayo bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tofauti na wafalme ambao watu wamewazoea. Lakini pia katika malengo ya mtume kuingia sokoni ni kutoa mafunzo, na hili ndio kubwa zaidi. Na mtume katumiliza kwa watu wote, wenye nguvu na wanyonge, wauzaji na wanunuaji, waliopo majumbani na waliopo masokoni. Kwa hiyo kama ambavyo alikuwa anafanya da'wa katika hali ya kawaida, pia alikuwa anaingia masokoni kwa ajili ya kutoa maelekezo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa anafunza biashara. Biashara alikuwa anafunza kabisa. Anawaambia jamani, muamala wa sampuli hii ni halali, muamala wa sampuli hii ni haram, alayhi salatu wassalam. Tunafikiana kwenye hilo. Ametoa mafunzo kadhaa kuhusiana na biashara. Ziko baadhi ya biashara amezipiga marufuku. Kuna baadhi ya biashara amezipiga marufuku. Mfano biashara inaitwa an-najash. An-najash ni biashara ya kupandisha bei ile hali wewe si mnunuzi. Inatokea kwenye biashara za mnada hii. Nyumba fulani inapigwa mnada. Labda benki ilipewa hiyo nyumba, mtu alikwenda kuchukua mkopo wake, benki imetangaza kupiga mnada nyumba, gari, shamba au chochote. Sasa panatengenezwa mtu pale ili akwamishe kwamba nyumba hii thamani yake milioni 50. Kwa hiyo anaandaliwa mtu kwa moja kati ya mambo mawili, ima akwamishe muamala au apandishe thamani ya ile bei ambayo si thamani halisi. Watu wamekwenda 10, 20, 30, 40, 50, Mtu wa mwisho ameishia 50. Inajulikana thamani ya nyumba ni milioni 50. Sasa mwamba mmoja anaibuka 900 itapendeza, na wala sio mnunuaji. Anasema tu 60 hapa hapa 60. Sasa ni moja kati ya mawili, ima nyinyi wengine mtashindwa kununua, ile biashara itafia hapo, na yeye anakuwa sio mnunuzi. Kama ni mnunuzi la basi, mara nyingi anakuwa ni mtu wa kupangwa, sio mnunuzi. Kwa hiyo moja katika malengo ni kuiua ile biashara au kupandisha thamani ya kile kitu ambapo si thamani halisi. Kama kuna mhitaji, manake atajichomoza, na ili anunue lazima ataje dau la juu kuliko lililotajwa. Atakuja 65. Kwa hiyo nyumba itauzwa kwa 65 ili hali thamani halisi ni 50. Huyu anakuwa kama vile kaingia nafasi ya udalali, kapandisha bei na yeye si muathirika wa ile bei. Kama na yeye ni muathirika, laisa fi dhalika basi. Sawa sawa. Unaitaka kweli nyumba thamani yake milioni 50, kuna mwamba kafika 50. Ukitaja 50, huyu wa kwanza ndio mwenye haki. Kwa hiyo ili uipate lazima upande juu. Ukipanda juu na ile hali una lengo la kununua, laisa fihi mushkila. Niwatajie mfano mwingine ili mnielewe ya bai'un najash. Inatokeaga mara nyingi kwenye wakati wa jioni jioni, usafiri kidogo wa umma unakuwa una shida. Labda kutoka hapa mpaka wapi? Twende huko Mpaka wapi? Buhongwa mbali sana huko. Tutaje tu karibu karibu. Haya, twende huko Buhongwa. Nauli ya kawaida shilingi ngapi? Mjini mpaka Buhongwa shilingi 700. Mashaallah, 700. Lakini jioni tunajua usafiri kidogo unasumbua. Sasa anatokea mpiga debe tu, mpiga debe tu. Buhongwa buku, Buhongwa buku, buku buku Buhongwa. Halafu yeye haendi Buhongwa. Yaani labda ingekuwa tunasafiri naye na yeye anatoa buku sawa. Kidogo ina nafuu. Lakini yeye yuko chini pale, Buhongwa buku, kama una buku usipande. Wewe unaenda Buhongwa. Halafu wewe ndio mwenye gari. Kwa hiyo anatupandishia bei, alafu yeye hasafiri. Lakini mwisho wa siku atakatiwa kiasi chake na kondakta, alafu sisi ambao ndio wasafiri tutakwenda tutalipa hiyo 1000. Aina hii ya biashara ni haramu. Inaitwa bai'un najash. Bwana Mtume anasema la tanajashu, msipandishiane bei katika kununua kwa sampuli hii. Lakini pia miongoni mwa biashara alizozikataza Mtume ni bai'u simsar. Bai'u simsar, udalali. Sasa huu inawezekana wapo madalali hapa. Udalali. Udalali Mtume kaukataza kwa nini? Kuna aina ya udalali inafaa, kuna aina nyingine ya udalali haifai. Bai'u simsar. Dalali ni mtu mzuri sana katika hali ya kawaida, kwa sababu anamsaidia mwenye mali kupata mteja na anamsaidia mteja kupata bidhaa. Si ni kheri hiyo? Wewe unataka nyumba, hujui nyumba utapata wapi, lakini kuna mtu anaweza akakushika mkono akakupeleka kwenye nyumba. Kwa hiyo ni mtu ambaye asili yake anafanya wepesi katika miamala. Katika hali ya kawaida, hata masokoni kuna maafikiano kabisa kwamba dalali ana asilimia hii ya bei, ipo hiyo, na ile hela huwa anachukua kwa mwenye bidhaa, kwamba ukiniletea mteja, mimi kitunguu nauza gunia 300,000, ndio bei yangu. Mteja aje mwenyewe au umlete wewe, ndio bei yangu. Lakini ukimleta wewe kwenye 300,000 nitakupa 15,000. Sawa sawa. Kuna utaratibu huo masokoni. Nimeikuta hiyo Arusha, sijajua huku, lakini utaratibu huo nafikiri huko takriban masoko yote. Lakini sasa kinachotokea ni moja kati ya mambo yafuatayo. Dalali anaweza kupandisha bei. Amekutana na mteja, bana, kuna kitunguu safi gunia 400,000. Yeye kule anajua gunia 300,000. Gunia 400,000, sawa sawa, anamtengeneza mteja, anakuja naye. Akifika kwako anakupa signal 400. Kwa hiyo mteja akikuuliza gunia shilingi ngapi, unamwambia 400,000, na unakomaa hushushi 400,000, kama hutaki nenda. Na kweli kama hutaki unaenda. Sasa utalipa ile 400,000, dalali atachukua laki yake bardan wa salama. Hapa dalali unakuwa umeshamlalia mteja, umemuingiza katika Uzito. Kwa hiyo hapo hujasaidia, umeumiza. Udalali wa sampuli hiyo haufai. Sawa sawa, kwa sababu analeta madhara kwa moja kati ya pande mbili, kama ambavyo katika sura hii amemdhuru mwenye mali pia, sababu mwenye mali kapata inawezekana faida ndogo, na yeye kakesha na hiyo bidhaa, kaitafuta hiyo bidhaa. Inawezekana mwenye mali kwenye 300,000 faida yake 20,000 mfano. Sasa mwamba ambaye hana hata frame kaondoka na laki. Huu jamani ni uadilifu kwa akili ya kawaida tu? Mimi mwenye mali niliyohangaika, faida yangu kwenye mzigo mmoja 10,000, wewe dalali unapata faida kwenye mzigo wangu mmoja 100,000. Wapi na wapi jamani? Haiko sawa nafikiri, eh? Hata kwa akili ya kawaida. Hii ni namna moja ya dalali kuleta madhara, ndio maana ukakatazwa uuzaji huu wa kupitia dalali. Na inawezekana kuna madhara mengine mbalimbali. Siku hizi kwenye nyumba ukipelekwa na dalali, kodi ya kwanza ya kwake ile. Yaani kama vile hujatoa kodi. Kwamba hii nyumba kupangisha ni 500,000 kwa kila mwezi. Kwa hiyo anasema mwezi wa kwanza anakula dalali, ambao sio mwezi tena huo. Ina maana yote ile ataipiga dalali. Na imekuwa kama vile sharti, bila ya hicho kilemba, si mnaita kilemba au saruni, bila hiyo hupati. Si vibaya kumshukuru dalali kwamba umenionyesha kitu fulani, bana asante yangu hii hapa. Lakini ikishakuwa katika utaratibu sasa, huu utaratibu anatakiwa usimamie mwenye nyumba aliyekutuma ukamtafutie mteja. Na sijui mimi ndio nafikiri katika watu ambao wanapata hela alafu hazionekani pamoja na madalali. Madalali wanapiga hela sana, lakini hela hazionekani. Si ndio mwalimu? Na wewe dalali wanapiga sana hela. Dalali kwenye nyumba ya bilioni 1, yani amedai hela kidogo milioni 100. Kidogo hiyo milioni, kakutolea macho kabisa. La sivyo hii nyumba haiuziki. Na yeye anaweza akazuia isiuzike kweli. Akamvuruga yule mteja mpaka akaghairi. Sikia nyumba yenyewe kwanza ina ugomvi. Yaani ilikuwa mshafika ghairi maghdubi alaihim waladhdallin. Imebaki kuitikia amin tu. Wewe umekataa kumpa milioni 100, anaharibu, wallahi anaharibu. Hii nyumba ina kesi mahakamani. Sasa kama unataka kununua mgogoro, nunua. Kweli jamaa anaghairisha. Nasema na nyinyi mnataka hela tena warithi. Tutakupa hiyo 100. Nyinyi mkigawana kila mtu anapata 20. Jinsi mlivyokuwa kijiji. Mko wengi, mkigawana kila mtu anapata 20. Dalali kaondoka na 100 peke yake. Inauma hayumi. Udalali jamani mnatumiza kwa staili hii. Lakini kama itakuwa ni kheri, laisa fi dhalika bas. Ni aina ya biashara ambayo Mtume kaikataza. Inaitwa bai'u simsari. Aina nyingine bai'u hadirin libadin. Bai'u hadirin libadin. Inafanana pia na udalali hii. Mtu amekuja na mzigo wake, ametoka kijijini huko shamba, anataka kuingia sokoni auze mwenyewe. Hakunaga hiyo biashara. Dalali huwa haruhusu mwenye mzigo aingie sokoni auze mwenyewe. Wao watapokea mzigo, watakuuzia kwa bei watakayokupangia. Na ukibisha wanakuharibia. Kuna bwana mmoja aliharibiwa nafikiri Dar es Salaam, alienda na kenta ya tikiti maji. Madalali wakataka kumpokea, akasema anauza mwenyewe, soko nalijua. Hakuuza hata tikiti moja. Mwisho wa siku yale matikiti baada ya siku tatu ngapi yalioza, akalipishwa kuleta uchafu sokoni. Alileta bidhaa ikiwa fresh. Madalali wakamfanyia figisu, hakuweza kuuza, kamwaga mzigo mpaka ukaoza, ikabidi alipe manispaa hela ya kutoa uchafu sokoni. Na yeye hajaleta uchafu, alileta mali fresh. Sasa talaqi rukbani inavyokuwa, mkulima amekuja na mzigo, wale wa mjini sasa wanampokea, wanauza ule mzigo. Hakuna ubaya, lakini changamoto zinazotokea, kwanza inakuwa hailipi kwa mteja, kwa sababu mwenye bidhaa akiuza ni tofauti na yule ambaye bidhaa si yake. Mwenye bidhaa anamiliki bei. Hata katika hali ya kawaida dukani unapokuwa mwenyewe na unapomwacha kijana wako ni tofauti. Kijana wako anampangia, Kwamba hii shock up ya pikipiki labda bei yake ni 45,000, akiilia sana njoo naye mpaka 40, usiuze zaidi ya hapo. Lakini ukiwepo wewe mwenyewe unajua namna, kaja mtu bana nina 30 hivi na hivi, au mnajuana, chukua shock up lete 30. Kijana wako hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo anasema nafsu shay, mtu anapoingia sokoni mwenyewe, mkulima anapoingia mwenyewe, labda tenga la nyanya sokoni bei yake ni shilingi 4,000 kwa mfano, lakini yeye mkulima si anajitathmini kwamba hapa hata nikiuza tatu inalipa. Kwa hiyo umekwenda unamwambia bana, mimi nina tatu hii, haya lete, anakuuzia, unaenda. Kwa hiyo inakuwa ni nafuu hata kwa mteja, kana mwenye bidhaa atauza mwenyewe. Lakini pia kingine kilichopo katika madhara, mgeni anapokabidhi bidhaa kwa mwenyeji, mara nyingi wenyeji wanakuwa wana ujanja fulani. Mwenyeji anamwambia huyu aleta bidhaa, bei ya soko gunia la karoti leo ni shilingi 60,000, na yeye atakubali tu, na inawezekana hiyo siku gunia la karoti ni shilingi 80,000. Wewe huna pa kwenda kuuliza, ukishaambiwa ndio ushaambiwa, na kila utakayemuuliza dalali, yani wao wana lugha zao za kuelewana, huwezi ukapata majibu ya kueleweka, utakutana ile ile tu 60. Sasa mwamba anakwenda kuuza gunia kwa 80,000, kila gunia anakula 20, alafu kuna hela utamlipa ya kukuuzia. Wewe maskini umelima, umevuna, umesafirisha, inawezekana kila gunia mwisho wa siku faida yako ni shilingi 5,000. Jamaa yuko sokoni tu pale, kila gunia kapiga elfu ngapi? 30. Wenyewe wanasema udalali unalipa, ndio kulipa kwenyewe kwa udalali. Hii ni dhulma jamani. Lakini kama talaqi rukban, muuzaji huyu atakuwa mwadilifu, bai'ul hadir lilbadi, akamuelezea uhalisia jinsi ulivyo kwamba leo bei ni hii, ikawa ni hiyo kweli, na mwenye mali mwenyewe akaridhia kumkabidhi yule dalali amuuzie, na dalali akauza kwa usawa, atakuwa nimsaidia hapo, itakuwa inafaa. Hizi ni aina ya biashara alizokataza Mtume. Tumekuja tu katika picha kwamba Mtume theory alikuwa anafundisha biashara kwamba jamani, biashara hii inafanyika hivi ni halali, biashara hii si haramu kwa sababu ya 1 2 3 4 5. Sasa ukamilifu wa mafunzo ni kwenda field kuona watu wanafanyaje biashara, hata kama wewe hufanyi, lakini wale uliowafundisha wanafanyaje. Ndio maana Mtume alikuwa anapita sokoni. Kumbe maana yake kupita masokoni si aibu, bali ni ukamilifu wa mafunzo na ni ukamilifu wa utume kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na anapopita sokoni mara nyingine alikuwa anaona aibu, anaelekeza hapo, usifanye hivi, fanya hivi. Siku moja aliingia sokoni alayhi salatu wassalam, akaona mtu amepanga bidhaa, akatia mkono kwenye ile bidhaa, chini akakutana na unyevunyevu, umajimaji. Bidhaa ya juu ni kavu, ya chini imeroa. Na uzuri wa hiyo bidhaa ni kuuzwa ikiwa kavu. Akamuuliza yule bwana, kulikoni, mbona hii ya chini inaonekana mbichi mbichi? Akasema, ya Rasulullah, asabathu sama, imenyeshewa na mvua. Akamwambia, kwa nini sasa hii ilionyeshewa na mvua usingeiweka juu, ili wanunuzi wakija wanaona kabisa. Kwa hiyo mtu ananunua akijua kwamba hii imenyeshewa, anajua itamfaa ama haitamfaa. Lakini wewe unawazonga zonga watu, juu umeweka bidhaa nzuri, chini umeweka bidhaa mbaya. Akasema, man ghashana falaysa minna, atakayetudanganya ikiwa ni pamoja na kwenye biashara, anachofanya si maelekezo yetu. Sasa hatuoni umuhimu wa mtume kuingia sokoni? Umuhimu upo au haupo? Sasa nyinyi Makuraishi mnashangaa nini? Na dini ya Uislamu jamani ni dini iliyokamilika katika mafunzo yake, katika maelekezo yake. Ndio maana hata vitu vidogo vidogo ambavyo akili ya kawaida haifikiri, Uislamu umeelekeza. Kama Uislamu unaelekeza namna gani tujisaidie, usielekeze namna gani ya kuuza na kununua. Uislamu umeelekeza. Kwa hiyo mtume kuingia sokoni si aibu. Mtume alayhi salatu wasalam kuingia sokoni ni katika namna ya kutoa mafunzo pamoja na kutoa maelekezo ili watu wauze wanunue kama alivyoelekeza Mtume alayhi salatu wassalam. Katika biashara zilizokatazwa ni kuibiana wateja. Kuibiana Wateja. Kwa kuibiana wateja sokoni kupo, kwa kuboresha huduma, kwa kuboresha bidhaa, watu wataona huduma zako nzuri watakuja. Lakini kinachokusudiwa, unaona mwenzako kabisa hapa ndo ana bageni na mteja. Labda wewe unauza viungu, mteja amekuja anataka chungu. Chungu ameanza kuzungumza na mteja, una shilingi ngapi? Ana 10,000 bana, hiki kwa ubora wake kinauzwa 20,000. Hai bana, niteremshie basi, fanya hata 19. 19 nyingi, na kuongezea 2 na 12. 12 haiendi. Yaani wako katika kubageni. Na kubageni jamani ni muhimu sana. Kubageni ni muhimu sana. Anayekwenda sokoni akanunua bila ya kubageni, huyu sio kutumwa sokoni, huyu muharibifu wa mali. Ndio maana wanasema wanazuoni kwenye kauli ya Allah Azza wa Jalla, wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum, waleeni mayatima wale wenye mali zao mikononi mwenu, waleeni hatta idha balaghu nikah, mpaka wafikie umri wa kubaleghe. Lakini fa in anastum minhum rushda, mkiona wanauelewa sasa utambuzi, fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni mali zao. Wakasema baadhi ya wanazuoni katika namna ya kumpima yatima kwamba huyu sasa anaijua pesa au haijui, mpe hela aende sokoni. Kama akanunue vile vitu ambavyo vinakubali mazungumzo, sababu kuna vitu havikubali mazungumzo. Umekwenda dukani, sukari shilingi ngapi? Unaambiwa kilo 3200. Unasema mimi na 2000 nataka kilo. Wewe sasa utakuwa mwehu. Kwa sababu bidhaa kama hii sio bidhaa ya kubageni. Labda uombe kwa bana, mimi sina, naomba nifanyie kwa kiasi fulani, mwenyewe ataangalia. Lakini kuna bidhaa za kubageni, nguo mfano. Hii kanzu shilingi ngapi? 50,000. Mimi na 20. Inakubali, ndivyo ama sivyo? Kwa hiyo anasema Mtume huyu kijana akanunue bidhaa inayokubali bargaining. Ametajiwa ile bei, bidhaa hii shilingi ngapi? 50,000. Akatoa 50,000, 1 2 3 4 5 hizi hapo. Wanasema huyo bado hajaijua hela huyo. Lakini kama ameingia sokoni, suruali shilingi ngapi? Suruali shilingi ngapi? 20,000. Akasema mimi nina 5,000. Na 20 kweli anayo. Mimi nina 5,000. Wanapambana we mpaka mwisho wa siku wanakutana hapo kwenye nusu bin nusu. Huyu anaachia 10 na huyu anatoa 10. Ni mfano tu. Wanasema hii ni njia ya kumpima nani? Ya kumpima huyu ambaye ni yatima, ili uone anaijua pesa ama haijui. Kwa hiyo turudi katika hii biashara iliyokatazwa. Mtume anasema wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Mwenzako yuko na mteja ana bageni, unaona kabisa wanakwenda vizuri, wewe unakuja pale. Mimi kwangu napata 7,000 tuachana huyu. Njoo njoo njoo, 7,000 tu unapata. Hapa unatafuta vita na ugomvi usiokuwa na mwisho. Wacha waendane, wakishashindwana anaondoka, unaweza ukamfuta kwako. Japo ukiona ndugu yako anaenda kupigwa, mtetee. Unsur akhaka dhaliman au mazluman. Katika biashara kuna kitu kinaitwa al-ghabnu. Al-ghabnu ni kuuziwa rahisi au kuuziwa ghali tofauti na kawaida. Hii inatokea al-ghabnu. Wanasema na ni sababu ya kuvunja pia biashara ikiwezekana. Al-ghabnu mfano labda huu msafu. Tuchukulie tu mfano wa msafu. Unauzwa 5,000. Sawa sawa. Umemwacha kijana wako dukani akachanganya mafaili. Kaja mtu bana, nataka msafu shilingi ngapi? 1000. Akatoa 1000 akachukua msafu kaenda. Kumbe kuna kitu kiko karibu na msafu ulimuelekeza, hii ndio kinauzwa 1000. Yeye akachanganya na msafu. Hii inaitwa al-ghabnu. Inawezekana sisi tuliokuuzia msafu tukakutafuta, bana tumekosea, huo msafu 5,000. Na muungano unatakiwa ukubali. Siku moja ilinitokea mimi mwenyewe, nimekwenda sehemu fulani kwenye duka la manukato, kaona vimarashi fulani vizuri sana vinavutia, mashaallah. Nikamuuliza yule muuzaji, alikuwa dada, shilingi ngapi? 10,000. Yaani nilivyoambiwa 10,000 wala sikuzungumza, sababu kwenye akili yangu ataanza 50,000. 10,000 nikazana mfukoni nikampa 10,000 safari.
Sasa nimekwenda nilikokwenda, watu wamependa kale kaharufu, yale marashi mpaka leo yapo, yana miaka 3. Watu walipenda kale kaharufu. Kuna mtu akaniuliza, bana, shilingi ngapi ya marashi? Nikamwambia haya 10,000 tu. Yaani ilikuwa katika mji ambao bidhaa zake ni rahisi rahisi kule. Kwa hiyo mimi siku hizi kuwa amekosea, niliona ile ni fursa. Yule bwana akaniambia, "Ise, nimeulizia hapa mjini haya ni 30,000 kwenda mbele. Yaani bei ya mwisho 30,000, lakini wengine wanauza mpaka 40. Kama umenunua 10,000 naomba na mimi niagizie." Hapa ndipo nilipojua kwamba niliuziwa kimakosa. Nikampigia mtu simu kwenye huo mji. Bana, nenda duka fulani, kuna manukato yana jina fulani wanauza 10,000. Yule nilimtuma kwanza akashangaa, 10,000 manukato hayo? Mbona sio bei yake? Nikamwambia pale ndio bei yake, mimi si nimenunua, unabishana nini? Akaenda. Manukato fulani hapo, shilingi ngapi? 30,000. Mbona kuna mtu hapa anasema kanunua 10,000? Akamwambia na mimi nakumbuka yuko baba mmoja alinunua 10,000 lakini tulimuuzia kimakosa ni 30,000. Kweli siku katika masiku nimekwenda katika lile duka nikamkuta yule aliyeniuzia. Bana, mimi nilinunua marashi fulani hapa 30,000, nasikia ni 30,000 lakini uliniuzia 10,000. Akanambia kweli tulisahau au tulikosea au tulighafilika. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia ndio ishatoka hiyo, nitakufanyaje tena? Nikamwambia basi tugawane hata hasara hiyo. Chukua 10,000 niwe nimenunua angalau shilingi 20,000 na wewe ubaki na hasara hiyo 10,000. Kwa hiyo huu nimetoa ni mfano al-ghamn. Al-ghamn ni kuuziwa ghali zaidi au rahisi zaidi, na yote inatokea by mistake. Sasa ukiona mwenzako anaelekea kupigwa, mnusuru kwamba huu msaafu unauzwa 5,000, unakutana na mtu anauziwa 500,000. Mwambie hata yule muuza, jamani, huyu ndugu yangu, hii bei kweli ndio msaafu si 5,000 huu? Alafu wewe nenda zako na mambo yako, utakuwa umemtanabahisha huyu ndugu yako. Japo katika uuzaji hakuna ukomo wa faida, lakini biashara kabla ya kuwa ni faida ina lengo la huduma katika Uislamu. Ndio maana unaruhusiwa, mlango wa faida uko wazi kama ulivyokuwa mlango wa mahari. Mlango wa faida kwenye biashara uko wazi kama ulivyo mlango wa mahari. Mahari jamani hayana ukomo. Unaweza kwenda kuposa ukaambiwa mahari milioni 50. Jamani ghali namna hiyo. Haya ni mahari. Wewe pambana pambana wakuteremshie. Nafsu shay, faida haina ukomo. Lakini ubora kwenye faida ni ile ya wastani ambapo hutamuumiza mteja, na ubora katika mahari ni yale ya kiasi kidogo ambayo yanamudika na ni sababu ya hiyo ndoa kubarikiwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anaingia masokoni, lengo ni kutoa maelekezo, ni kuona kwa namna gani watu wanafanya biashara. Kwa hiyo hii si aibu. Waqalu mali hadha rasuli, wakasema huyo mtume anani? Yakulu taama, anakula chakula, wayamshi fil aswaqi, na anatembea masokoni. Kutembea masokoni kwa mtume si aibu. Leo naomba tubaki na haya mawili, paliposalia kwenye hizi aya mbili tutaendelea majlisi ya kesho insha Allah taala, ili tupate fursa ya maswali ambayo labda mlikuwa nayo na siku mbili tatu zilizopita mlikosa fursa nzuri ya kuuliza. Leo tukomee hapa. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.